Sasa hivi nimekusogezea story ambayo inamuhusu Bimdashi, Bimdada ambaye anajulikana kama Nandy. Tunamfahamu kabisa African Princess, mwanadada ambaye alishawahi kuwa na skendo nyingi sana at the back. Tunazungumzia kipindi fulani hivi ambako alikuwa na tetesi za kuchapisha na yeye, ama tunaweza kusema kupakia video ambazo haziruhusiwi kabisa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo akaweza kubahatika ile kesi kupotea. Sasa hivi tunamzungumzia yeye hapo pamoja na kaka tunayemfahamu kabisa Billnas, na sasa hivi wako kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Bimdashi Nandy anaelezewa kabisa ya kwamba sasa hivi ni uhalisia kabisa ya kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Billnas, kuzingatia vile ambavyo sasa hivi wanaishi, ukaribu wao uliozidi kuongezeka, na inaonekana kabisa design fulani hivi mrithi wa Jasiri mwongoza njia kapatikana. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni moto jamani, mahaba ndo kwanza yamezaliwa tena upya. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa jinsi gani ambavyo Nandy sasa hivi ameweza kumsahau kabisa Jasiri mwongoza njia. Tunamzungumzia hayati Ruge jamani. Nandy amesahau vyote vile na promise zote zile ambazo alikuwa ameziweka, kufunguka kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumzia kwamba yeye hawezi kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, ana mume mmoja tu na ana mpenzi mmoja ambaye hayuko hapa duniani, ameshatangulia mbele yake. Hizo zilikuwa ni comments alizoweza kujibu mashabiki kulingana na ile story ambayo ilikuwa inaendelea kipindi kile, ambapo rafiki yake wa karibu kabisa tunamzungumzia Willy Paul Msafi alivyoweza kuonekana ya kwamba ana ukaribu sasa hivi na msanii chipukizi kabisa wa kizazi kipya, tunamzungumzia Official Lin. Baada ya hapo mashabiki wakamwambia, jamani Nandy, mbona kama unaibiwa wa ubani wako jamani? Akasema hapana kabisa, mimi sina mpenzi kwenye dunia sasa hivi wala sina waubani. Akasema yeye waubani wake ama mpenzi wake alishatangulia mbele yake, hayupo tena hapa duniani. Lakini sasa hivi vipi, mbona hatuelewi? Nandy ameamua kabisa kukata kauli bwana. Tunaweza tukasema penzi kikozi, alifichiki, na popote pale tu unaweza ukakoa, iwe mbele ya watu ama iwe mwenyewe chumbani, popote tu likushika bwana, unakoa, huwezi bania kikohozi, la sivyo tutakupoteza. Hayo ndiyo mapenzi. Ukiwa unampenda mtu kiuhalisia tu lazima ionekane. Ni kama unavyochanganya mafuta na maji, lazima mafuta yatajitenga na maji pia yatajitenga, kwa sababu havilandani. Kwa hiyo ni sawa sawa na mapenzi, huwezi kuyaficha, lazima tu yatakuumbua. Ndivyo ilivyo sasa hivi. Mwanadada Nandy ameweza kabisa kuonekana kwamba sasa hivi ana mapenzi mazito, ingawa hataki kufunguka kwa mdomo wake wala kuzungumzia hili, ila matendo tu yanaonyesha. Ndio maana unaambiwa ukitaka kufahamu mtu anayekupenda si lazima awe ana maneno mengi, tulia tu, fanya kwa vitendo. Kama ni wewe bimdada tu au mkaka ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Bongo Touch, kama una mtu unampenda wewe muonyeshe tu matendo, alafu maneno yanajielezaga yenyewe tu, utashangaa automatic kila kitu kimeeleweka. Ndicho kitu anachokifanya sasa hivi mwanadada Nandy, kulingana na jinsi ambavyo sasa hivi inaonekana klipu ambazo anazitupia katika akaunti yake ya Instagram, anazidi sasa hivi kutupia viklipu vingi sana, na kila klipu ambayo anatupia bana inaonekana kama mkononi Bimdashi sasa hivi ana pete, ila bado hatujachunguza zaidi kufahamu, je, hii pete is this reality kwamba ni ya Billnas au ni pete tu ya urembo ya uchumba? Lakini sasa kitu ambacho kinathibitisha kwamba sasa hivi Nandy ana mahusiano kabisa ya kimapenzi na mkaka Billnas ni cheni ambayo ameweza kuivaa shingoni, ama tunaweza tukasema mkufu, ambao mkufu huo una kidani tunaweza tukasema kilichoandikwa herufi B. Na siku zote ukiangalia picha mbalimbali za mdada Nandy hakuwahi kuwa na necklace shingoni kwake ambayo ina kidani kilichoandikwa hivyo ama kinachoonyesha ishara ya B. Lakini sasa hivi ameweza kuonekana kabisa kwenye baadhi ya picha hivi karibuni, na pia katika klipu ambayo ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anaimba wimbo jamani wa Lavalava Habibi, umeelewa eh? Yani ana sura kama ya Kizanzibari Zanzibari na sifa kedekede ambazo mdada Nandy alikuwa anazidi kumsifia jamani, huyo ambaye anakala jamani ya kichotara, umeelewa? Si mwingine ni Billnas. Alafu pia Anatuonyesha kwa ishara jamani, cheni. Kwa wale ambao ni manyakunyaku basi wanaelewa vizuri sana. Cheni ina B. B maana yake nini? B ni Billnass. Na kwa sasa hivi huwa katika akaunti yake anazidi kabisa kumposti Billnass na akizidi kuzungumza vitu vingi sana kupitia posti ambazo anazifanya. Sasa story hii hapa tunaambatanisha. Story ni nyingi sana, lakini leo nimekusogezea story hii kwa sababu iko hot sana na kuna udhibitisho kabisa kwamba sasa hivi Nandy ameingia kwenye mahusiano. Aliwahi kukiri katika interview aliyoweza kufanyiwa na Millard Ayo hivi karibuni, akaweza kusema kwamba yeye ana mpango kabisa wa kuingia kwenye ndoa kwa sasa hivi, wala hataki kuwa na mwanaume yoyote. Kumbe alikuwa anatuzuga, si kwamba alikuwa hataki, alikuwa tu anataka apotezee, kwa sababu interview hiyo pia ilikuwa inamhusisha hayati Ruge. Kwa hiyo akaona akisema ana mpenzi watu watamtukana kweli, afu mafansi watakachi. Lakini sasa hivi ameamua kufunguka na kueleza kabisa uhalisia kwamba bado jamani anampenda Billnass, hata kama video ilivuja, lakini kuna uhalisia kwenye kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Ilikuwa si movie kwenye ile video, no, wala ilikuwa sio drama inatengenezwa, ilikuwa ni kitu fulani hivi chenye uhalisia kabisa, ni kitu really. Ndio maana hawawezi kusauliana, bado wanazidi kuwa friends na wanazidi kuwa na mahusiano. Na mahusiano ya Nandy na Billnass hayajaanza leo wala jana. Alikuwa na mahusiano na Billnass kuanzia muda mrefu, na mahusiano yao yalisemekana ya kwamba yamevunjika kulingana na Nandy kuwa na mahusiano na Ruge. Kwa hiyo ikawa inashindikana Nandy kuweza kumanage Ruge pamoja na Billnass, na ikisemekana kabisa kwamba Ruge ndiye alikuwa anamweka Nandy mjini na kumsaidia kwa vyovyote vile ambavyo alikuwa anazidi kuhaso. Kwa hiyo ikawa design fulani hivi lazima amdelete Billnass ili ahakikishe kabisa ya kwamba anaendelea kupata kile ambacho anakihitaji na anatoboa katika future yake, nikimaanisha kwamba anatimiza lengo lake la kuwa mwimbaji bora kabisa katika Afrika. Na kweli hilo mdada Nandy anazidi kufanikiwa kukinukisha kinomanoma hapa Afrika na nje ya Afrika kabisa, akifahamika vilivyo na akizidi kufanya vizuri katika industry ya music kama mwanadada ambaye anakimbiza kinomanoma akizidi kushindanishwa na mdada Ruby. Lakini that is not the issue. Issue ni hii hapa, Nandy kulingana sasa na hii clip ambayo sasa hivi inasambaa sana ikionyesha kabisa kwamba sasa hivi ana mahaba mazito na mkaka Billnass, na ikiendelea kuonyesha udhibitisho wa kimatendo akiwa amevalia mkufu ambao una kidani chenye herufi B jamani, pia akiwa na pete na wimbo ama tunaweza kusema message ambayo alikuwa anataka kuifikisha. Alikuwa anamsifia mpenzi wake Billnass kwa kumwimbia manyimbo motomoto, alafu akituonyeshea jamani, oneni shingoni, oneni tayari yani, na kwenye kidole, mi ndo mtu mwenyewe sasa, ndo mmiliki halali wa mkaka Billnass. Alafu pia akaweza kuposti picha. Alivyoposti picha akawaomba mashabiki ama mafans wanaomkubali waulize chochote, yeye atajibu. Yani kwenye comment wauliza tu kitu chochote alafu yeye atajibu. Akaulizwa, bado unamkumbuka Ruge? Akasema hivi mdada Nandy akasema siwezi nikaacha kumkumbuka kwa sababu ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu, jasiri muongoza njia. Alafu akaeka vimoji vya kulia, yani akimaanisha kwamba amekumbushwa machungu. Hiyo ilikuwa ni comment ya mshikaji mmoja ambayo aliweza kujibiwa vile vile. Akaja mshikaji mwingine akaweza kumuuliza, hivi ni kweli tetesi ambazo sasa hivi zinaendelea, una mahusiano na Billnass? Na vipi kama una mahusiano naye? Na akatulisha wewe kukiri kabisa kwamba huwezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Mwanadada Nandy, hilo swali kila mmoja ambaye alikuwa kwa wakati huo na yeye yupo akichangia comments mbalimbali, kumuuliza maswali mbalimbali ambayo yeye aliweza kuruhusu aulizwe maswali hayo na ataweza kuyajibu. Wakawa wanasubiri waone, je, Nandy atajibu nini juu ya hili swali. Sasa cha kushangaza hiki hapa, Nandy alikuwa anaendelea kujibu comments zingine zote, lakini ile comment hakuijibu. Swali linakuja, mashabiki na mafans mbalimbali huwa anauliza, ukimya siku zote huwa pia ni jibu. Ina maana ya kwamba Nandy Kuna uwezekano 80% akawa na mahusiano kabisa na Billnas na ni wapenzi ambao bado wanaendelea na mahaba yao mazito. Ndio maana akashindwa kufunguka kabisa na kujibu komenti ile. Ingekuwa hawana mahusiano angejibu, mbona ameweza kujibu ya Ruge? Kwa sababu ni kweli uhalisia kwamba hatoacha kumkumbuka kwa sababu alimsaidia mengi. Hata ile clip ambayo ilisambaa ama ilivuja akiwa yeye na Billnas, aliyeweza pia kumfutia ile kesi na kufanya isiendelee alikuwa ni huyo huyo hayati Ruge. Lakini that is not the issue. Issue ni kwamba watu wamezidi sasa kudoubt na kujiwekea alama 100% ya kwamba sasa hivi Nandy ameamua kabisa kukata kauli na ameamua kuingia tena kwenye mahaba yake ya mwanzo kwa mwandani wake ambaye alikuwa anampenda na kumkubali. Tunamzungumzia mkaka Billnas ambaye hawawezi kabisa kutenga. Tulishaona kabisa picha mbalimbali wakiwa kwenye mapozi mbalimbali, alafu design fulani hivi kama wanatuficha ficha, lakini mtu mzima hafichi chochote. Alafu penzi ni kikohozi jamani, wakituficha sana litakuja kuwaumbua. Hiyo ndio story ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mapenzi ama mahaba mazito ambayo sasa hivi yanaendelea kati ya Nandy pamoja na mkaka Billnas, wakiwa wameanzisha kabisa na mambo yakiwa ni moto, na ameweza kumsahau kabisa jasiri mwongoza njia, tunamzungumzia hayati Ruge. Kwa hiyo ile kauli ya kwamba usimwamini mtu yoyote katika dunia hii, basi tunazidi kuidhibitisha, mababu zetu hawakukosea. Wakumwamini pekee unaweza pia ukamwamini your mama, kwa sababu yeye ndiye alikubeba tumboni miezi 9, lakini si binadamu mwenzako ambaye mmekutana tu alafu pia kila mmoja ana tabia yake na ametoka kwenye tumbo la mwanamke mwingine tofauti kabisa. Tunazidi kudhibitisha misemo hiyo mbalimbali pia kwamba sometimes hata mbuzi anabadilika kuwa chui. Kwa hiyo usimwamini sana yule mbuzi kwa sababu ni mpole. Ndio story nzima nilokusogezea. Drop comment yako kuhusiana na hii story ya sasa hivi ya kwamba Nandy bana uvumilivu umemshinda. Kwa hiyo sasa hivi wana mahaba mazito sana na mkaka Billnas. Ndio habari ya mjini, utaki au ndio hivyo sasa. Mimi ni yani nao ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma, na pia ukilike na kushare na wana ambao unajua kwamba wanahitaji kuipata story hii na kujua nini kinaendelea kwa celebrity hawa TZ, utakuwa umetisha kinoma noma. Nitoe ishara sana kwa kwamba unazidi kutufuatilia. Bye bye.